Katibu wa Siasa Organization Wazazi CCM Taifa Saidi Kineng'ena amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuacha rushwa ya ngono hasa wanapoelekea kwenye uchaguzi, kwani rushwa inakiharibu chama hicho. Kineng'ena ameyasema hayo leo Jumamosi Juni 4, 2022 wakati aliposhiriki kwenye semina ya Jumuiya ya Wazazi CCM Mkoa wa Dodoma.
Rushwa inakiumiza chama chetu. Rushwa inaumiza watu maskini. Nikiwa Manyara nikakutana na kesi, kuna diwani anagombea wa viti, na kuna diwani mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa kata anagombea UWT. Kaenda kwa diwani wa viti maalum. Diwani anamjibu, katibu, mwenyekiti, wakati sisi tunagombea wa viti maalum tulitoa, si dhambi na wewe sasa ukafanyaje? Ukatoa, nipe nikupe. Katibu analalamika, mwenyekiti analalamika, mimi hela nitaitoa wapi? Mbona wakati mimi nagombea uliomba? Rushwa inawaumizeni watu wa kawaida, msipate nafasi ya uongozi. Ni kwa sababu mnaanza kuomba. Acheni kuomba, mnadhalilika. Mwalimu ana maneno alikuwa anawaambia Watanganyika, anasema kujitegemea ni heshima, tuache kudharauliwa. Siku zote mkono unaotoa unapata heshima kuliko unaopokea. Unapewa 10,000, unapewa 20,000, unauondoa utu wako. Fedha ya rushwa ilivyo, nikikupa sasa hivi hapa, ukifika mpaka chuo cha CB pale ilipopotelea hata hujui ilipoishaisha. Hizi fedha ni kama fedha za riba, huwa hazidumu mazingira yake. Niwaombe Watanzania, wana CCM wenzangu, tuache kutoa rushwa. Rushwa inakimaliza chama chetu. Siku hizi imeanza tena, akiwa mtu hana rushwa ya kutoa fedha, rushwa ya ngono imeanza na yenyewe sasa kwa spidi kubwa. Mtu amegombea nafasi, tunamwangalia ni mwanamke, tukimwangalia anaweza kwenye nafasi ile, tunatakiwa kumpendekeza au kumteua. Lakini kabla hatujaanza kumteua, tunaanza wengine kupita nyuma nyuma kwanza. Pale huwezi kuteuliwa, njoo kwanza, njoo huku, njoo huku, njoo huku. Ndugu zangu, ni wanaume wote mtatembea na huyu mwanamke eh? Hivi wewe mwanaume na ungekuwa wewe wakati unagombea ukitongoza utakubali? Imekuwa rushwa ya ngono inatuharibia tena chama. Ndugu zangu, mimi nawaombeni sana. Kuna vitu tunazungumza hapa, mimi ni kwa sababu nimekaa muda mwingi kwenye hizi, kwenye kata, kwenye mashina. Yaani hapa sizungumzi kitu ambacho sikijui. Ni kuna matatizo makubwa kwenye chama, chini, katikati, juu kote. Tusaidieni jamani kuacha haya masuala ya rushwa ili chama hiki kiendelee kuwa imara zaidi. Lakini vile vile mnawatia moyo wanachama wa kawaida ambao hawana fedha za kutoa rushwa, wakigombea na wenzao wanawaamini kuwapa nafasi ya uongozi.
Naye mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dodoma Dr. Damas Mukasa akawa na haya ya kusema.
Dodoma kwa sababu ndio makao makuu ya nchi, sisi tumewasha mwenge. Huu mwenge ukimbie uende nchi nzima. CCM oye! CCM safi! Maneno haya yaliyosemwa hapa yalikuwa yanachoma moyo. Nimesikia watu sema tupone, nimesikia watu hivyo hivyo. Sindano imeingia haijaingia? Tutaacha kupanga safu, tunapanga. Rushwa tutatoa, hatutoi? Mwambie yeyote anayekuomba rushwa, tuende na kauli mbiu kama wanafunzi wale wa shule ambao walikuwa wanasoma wanafundishwa wasichana, ilikuwa inapita kila mahali, akitaka wewe chukua hela ya chipsi, sidanganyiki. Sasa na sisi wakituambia rushwa, waambie sitoi. Unaomba kura, mtu anataka hela, mwambie sitoi.
Ndugu zangu, kwa nini haya ninayasisitiza? Haki huwa hainunuliwi. Kama ipo ipo, Mungu kakupangia utapata. Nafasi zetu za ndani ya chama ni za kujitolea, na tutakushangaa kama unatoa rushwa, hiyo hela utairudishaje? CCM oye! CCM safi!